Kuta ananiambia niko na ukimwi, nitoke hapa nichukue 1 million.
Uchungu wa masaibu aliyopitia takriban muongo mmoja uliopita ametamaushwa na maisha ya ndoa iliyokumbwa na misukosuko.
Amenitusi, nikamwambia unanitusi.
Amina Hani anakumbuka mwaka 2007 alivyokutana na mwanaume ambaye alitumaini angeboresha maisha yake. Mwanaume huyo alimwahidi maisha mazuri ughaibuni baada ya kufunga ndoa.
Mimi nikiwa na watoto 12 nilipatana mjamaa alitoka Amerika. Pale mahali hii lodge inaitwa Albarakat mbele yake. Basi akanipromise, nikamwambia niko na watoto 12, niko na shida, utanisaidiaje? Akaniambia nitakuoa, nitakusaidia. Basi tukaenda kwa Sheikh, akanioa.
Hakujua mumewe huyo hakuwa muwazi kuhusu maisha yake ya Marekani. Mume alirejea kwa familia yake Marekani baada ya miezi michache. Hapo ndio ikadhihiri kuwa maisha yao yalikuwa ya uzuri wa mkakasi ukipita maji basi.
After that nilikaa naye mwezi 3, akarudi Amerika, akanitumania pesa kwa mwezi 2. Nikaanza kuadhirika kukuwa mgonjwa. Nikakuwa mgonjwa, nikakuwa hali ikakaa, nikakaa juu ya kitanda. Family wakanichukua, wakanipeleka hospitali. Wakanipata mimi niko positive.
Kutokana na athari za maradhi na unyanyapaa, Amina alitamani ardhi pasuke immeze mzima.
Familia yangu majority wakaanza kunibagua, kusema oh, ulikuwa malaya, ulipata ugonjwa nini. Wakanibagua kwa family, nikakaa, nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi nikaanza kujisaidia biashara kidogo, nikawekwa roho yangu yani kitu kama mateso. Nikiweka mahali ya viazi, mmoja atakuja asema oh, mama ako na ukimwi. Basi hakuna mtu ananunua kwangu viazi, hiyo viazi italala. Nikaanza kufungua mahali ya kazi Sharani, hata mnaona Sharani ndio hiyo. Nikaambiwa tena hata kwa nguo nikishona naambiwa uko na ukimwi, nikakosa customer. After that nikaona nimeteseka kwa maisha, nikajichoma.
Amina alipata masaibu halo akiwa katika mtaa wa Eastleigh unaofahamika kama kitovu cha biashara katika jiji la Nairobi. Wakazi wengi mtaani humu ni wa asili ya Kisomali na wamewekeza katika biashara tofauti. Licha ya kunawiri kwa eneo hili kibiashara, wasichana wengi wamejipata kwenye mtego wa kuahidiwa asali na maziwa katika maisha ya ndoa za muda. Inasemekana kuwa idadi kubwa ya wageni wa asili ya Kisomali huja nchini kwa likizo na hujumuika katika maeneo ya burudani kutafuna miraa maarufu jad kwa Kisomali na pia kuvuta shisha. Ni katika maeneo haya burudani ambapo wanaume hao huwaandaa wasichana kuwa wanawapenda na kufunga ndoa ambazo zinadaiwa hazitimizi masharti yanayotakiwa kidini. Ni miezi 10 sasa tangu marufuku ya uuzaji na uvutaji shisha kutangazwa na serikali. Hata hivyo, uraibu huo umekuwa ukiendelea kama kawaida katika baadhi ya maeneo kama tulivyobainisha wakati wa upekuzi wetu katika baadhi ya mitaa. Cha kutamausha zaidi ni kuwa polisi wanaotarajiwa kuilinda sheria na kuidumisha wako mstari wa mbele kuivunja na kufanikisha uvunjaji wake. Tulinasa baadhi ya maafisa wa polisi waliovalia sare zao rasmi wakitumia magari ya polisi kusafiri kutoka kituo kimoja hadi kingine cha kuvutia shisha, lakini sio kwa nia ya kuhakikisha marufuku ya uvutaji shisha inatekelezwa. Wahusika katika biashara hii hatari wamebuni mbinu wa kuhakikisha kuwa hakuna namna ya kuwahusisha moja kwa moja na biashara hiyo ya kuuza shisha. Wao huwatuma wasichana wadogo kuwapelekea hongo maafisa wa polisi mara kwa mara ili kukwepa kukamatwa. Gari hili la polisi aina ya Toyota Land Cruiser lenye nambari ya usajili JK 544U linaegeshwa hapa kwenye soko la Pangani nje ya sehemu mojawapo inayotumika kuvutia shisha. Wakazi wanasema sehemu hii ni maarufu sana kwa uuzaji shisha. Wanaita shamaan kwa Kisomali, yani chai tamu.
Hapa tunakutana na Habiba, japo sio jina lake halisi.
851.
Habiba alinaswa katika ndoa hizo na kuachiwa mzigo wa maradhi na malezi.
Nipigie, mimi nitakutolea siri yote ya Eastleigh. Nitakutolea mpaka lodge ndio wanaingia.
Habiba alikuwa amewahi kuolewa na kutalakiwa kabla ya kumpata mpenzi mwingine. Katika ndoa ya kwanza, Habiba alijaliwa watoto wawili.
Mimi nikapata mwanaume mmoja wa kutoka US wenye alikuja hapa tukajuana, tukakuwa marafiki, nikapata mimba. Kupata mimba mimi nikaenda hospitalini, nikajipata, sikuwa najua kama niko nayo. Sasa nikapimwa ndo nikajipata nayo. Kumwambia hivyo sasa yeye akakata mahusiano.
Habiba aliamua kuwaficha jamaa zake kuhusu hali yake, akihofia kutengwa na kunyanyapaishwa.
Hivyo sasa maisha hivyo, hata watu wangu sasa hata wajui. Hata moja, hata madada zangu, ndugu zangu, hakuna mwenye anajua. Naishi hivyo. Naishi tu kibahati bahati hivyo.
There is a phenomena.
Kwa mujibu wa naibu kadhi mkuu Rashid Ali, visa hivyo vya ndoa vimeongezeka.
They pay money because they are coming from outside. They came and cheat the ladies that they are going to take them outside, to outside countries, European countries and these things. And the parents are being given some money, maybe $1,000. A person who has not seen $1,000 or $10,000, $2,000, $3,000 is being given. And then it is just like a sellout.
Ali analaumu mashehe na wazazi wanaofanikisha ndoa hizo kwa tamaa ya fedha.
This sheikh who haphazardly, without even officialization, they do those marriages. I think it is the right time now we save our girls from such bad sheikhs and actually scrupulous sheikhs, and at the same time from parents who are gluttonous in nature, who does not regard the future of their daughters.
Huku Ali akitaka mkono mrefu wa sheria wakabili wahusika katika biashara hii, Amina na Habiba wanajaribu kurejelea maisha yao ya kawaida. Iwapo hatua za dharura na kudumu hazitachukuliwa, huenda wengine watajikuta katika mtego huu huu uliowanasa wawili hao ambao wamejitokeza ili kuokoa wengine wasiingie mtego wa tamaa ya maisha bora ya kuolewa na watokao ng'ambo, ambao lengo lao kuu ni kukata kiu ya tendo la ndoa.